We are mourning Betty Bayo. Can you maybe, kuna wakati mshai kutana na Betty, and if you met her, how was your encounter with her, and what can you tell the family right now as they mourn Betty? DJ Dibul, kwanza umekuwa DJ.
Yeah.
I know Betty umekutana na yeye.
Betty alikuwa sio sema tulikuwa so close isipokuwa ile usanii, but venye wasanii pia wengine walikuwa wanasema juu tunakuwaga tunawaki kama timu wasanii wa Kikuyu wenye tunakuaga. So kuna time alikuwa anatu advice venye tunafaa maybe kama ni kuwekeza. By the way, she was the first person mwenye alifanya nijue deals fulani za Tatu City na huko ndani kuna projects walikuwa wanauzanga huko, alikuwa anasukuma, alikuwa na kampuni yake ya mashamba. Na sometimes angekupigia simu ama apigie hiyo crew, angalie wale wase wanakuja kwa industry juu pia amekaa anatu advice venye maybe msi anafaa kufanya kama ni kuwekeza. Na feel pia side yetu tumepoteza beshte. Mi side yangu nimepoteza rafiki na as general wa Kikuyu na wasee wote wenye wanapenda ngoma na muziki ya Betty Bayo wamepoteza msee mwenye alikuwa anasaidia maybe kwa hizo music and all that. So mi kitu tu naweza sema for now ni God, I guess ni will tu ya God kila kitu, na understand na send condolences zangu kwa family na sana sana pia watu manzee, ameacha watoto wadogo. Ameacha pia bwana yake hapo, yani alienda tu hakuona, yani hata sisi wenyewe tulishtuka tu yani. Hakuona hiyo time yani ni kama kuhepa tu alihepa. And ni sad but hatuna la kusema.
Dorea, you have anything?
For me, sijawahi kuwa na any encounter with her, but I was a big fan. Yeah, I was a very big fan. But for me, as in, since I became a mom, it hit different, to be honest. I think the first thing nilisikia she's no more, my heart, yani nilifikiria tu hao watu. Yeah, I think when you become a mom, inakuhit different. Yeah.